Shabani Omari, nimetokea wilaya ya Manyoni, ni mshabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba.
Mufanga na?
Naishi Manyoni, nimekuja toka jana.
Mufanga.
Na mimi sio Mnyaturu, mimi Mnyamwezi.
Wewe ni Mnyaturu? Ndio maana kwanza kusalimia hapa Mufanga na Mufanga.
Mimi na uhakika kwamba Singida kesho mechi tunamaliza mapema. Yaani hilo halina wasiwasi.
Wewe ni Singida?
Mimi
Yanga Afrika.
sio Yanga Afrika, mimi ni mpenzi wa Simba na ni mwanachama wa Simba.
Ero usiondoke bwana, wewe ndio mwenyeji wangu hapa. Sasa bwana, hii ni mechi ya namna gani unaenda kuiona?
Hii mechi ya kesho ni mechi ambayo ni nzuri, alafu ni mechi ambayo sio ngumu sana, iko kwenye level ya kati, lakini
Nani unampa nafasi kubwa?
mimi nampa Simba 75% kwamba lazima ashinde.
Yaani wewe ni Singida lakini umempa Simba 75%. Kwa nini umempa Simba 75%?
Kwamba Singida kama Singida kwanza hana washabiki.
Hilo la kwanza.
Sawa?
Very anaongea vitu very, ngoja nikusupport, ngoja nikusupport, ngoja nikusupport.
Yaani la kwanza hana washabiki. Washabiki kama anao basi wanatokea huko kwa wenzetu wapinzani huko.
Unazungumza vitu very very fact, kwa maana mashabiki wana mchango mkubwa sana kwenye kusupport mechi.
Kwa hiyo sisi kwa hapa ina maana kwamba sisi hapa yani kwa hapa ina maana Simba ina maana support yake kubwa, ina maana ni washabiki wengi.
Tuendelee. Lakini sasa mashabiki Singida si watapata wa kugawana.
Wanapata wanakuja kwa hao wapinzani wetu hao majirani zetu hao. Ndio wanajifanya wenyewe Singida, lakini Singida hana mshabiki.
Haya, ukiachana na mashabiki, kitu gani kingine Simba na mzidi Singida?
Kwa kesho mimi uhakika. Yaani mimi uhakika kwamba kesho nashinda, naingia fainali na nampiga Yanga, kombe la NBC nashinda.
Kumbe wewe sio Yanga tena.
Yaani mimi nachukua makombe.
Wewe ni Simba.
Mimi Simba nachukua.
Bana ameshaharibu interview. Mimi nikajua naongea mtu wa Yanga Afrika, kumbe Simba analetea mambo gani? Hapa kuna saluni.
Simba!